Matumizi ya wananchi wa hapa, ndio tuweze kuhakikisha kwamba we are training, we are mentoring and we are giving opportunity for the local community to work with us. Sawa sawa. Pia hapa tuko na ICT hub ama Jitume Center. Mimi napenda kusema ya kwamba tutawaongezea computers. Na najua kuna kompyuta hapa 150, tutaongeza ingine 50 na ikitajika tutaongeza ingine 100, ndio vijana wengi waweze kuja hapa wajifunze ufundi, teknolojia na vile vile digital jobs and digital tasks, ndio waweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Vile vile, kwa sababu nimefika hapa leo, ha? Nimeona shule ya primary pale Toi, si ndio? Hiyo shule ya primary, hiyo shule yetu ya primary, mwalimu amenieleza kulikuwa na borehole imeharibika na siwa iko na shida. Nitatumana ili hiyo borehole itengenezwe, iwekwe mashine mpya, ndio mpate maji ya shule ya primary na maji ya shule ya secondary, na pia sewage system ikuwe fixed, ndio dunia hii iweze kusonga mbele. Sawa sawa. Namba 3, tumekubaliana vile vile ya kwamba hapa Toi Market hapa, hii mahali inachomeka kila wakati. Sasa mimi nimesema nitatoa pesa ya serikali milioni 500 mujenge soko yenu ya hapa Toi, si ndio? Nyinyi mtapangana na tutakubaliana na county government na wale wengine wote, MCA wenu wa hapa, mbunge wenu wa hapa, ile kamati inasimamia soko, mtuambie mnataka tujenge hiyo soko taratibu gani. Nyinyi wenyewe ndio mtaamua, sawa sawa. Sasa sikizeni, mi najua wengine hapa wanafikiria kwamba nitatoa 500 million wakuje wagawane. Kwani mnaona mimi sina akili? Hakuna pesa ya kuja hakuna pesa ya kuja kugawana hapa. Tunajenga naye soko, si ndio? Sitakuja kujenga soko ile. Mimi nauliza kutoka kwenu, mtupatie vile mnataka, ndio tutafuatilia vile mnataka, si ndio? So tutakuja tujenge hiyo soko, na nishaamrisha wizara ya housing wafanye kazi na county government, wakuja waketi chini na viongozi wenu hapo Toi Market. Tunataka kujenga soko modern ya kisasa kulingana na vile mnavyotaka, na tuzuie ile shida ambayo tumekuwa nayo hapa kila mwaka. Tumekubaliana my friends? Ya mwisho iko Woodley Stadium. Hiyo stadium mimi na Sakaja tumekubaliana sasa tutaharakisha. Sawa sawa. Nasikia mnasema tumechelewa kidogo, si ndio? Sakaja alikuwa ameanzisha, lakini wacha nitamsaidia tusukumane nayo tuitembee haraka haraka, si ndio? Tumekubaliana. Alafu si mnajua mimi najenga stadium kubwa hapa Jamhuri, si hiyo ndio stadium yenu ya kuzunguka naye dunia hii, na vijana wengi wako huko wanafanya hiyo kibarua, lakini hata hii yenu ya Woodley lazima tuwajengee, sawa sawa. Mwisho, vijana wa Kibra, vijana mko sasa, msikie, mimi nimeanzisha project kubwa ya Nairobi River Regeneration. Tutakuja kuajiri vijana 50,000. Mnasikia? Vijana ngapi? 50,000 wafanye hiyo kazi, na mimi nataka kati ya vijana tutaajiri kuweko vijana wa Kibra. Vijana wa Kibra, mko tayari? Na nimewaambia pamoja na kina mama ala, hey, pamoja na kina mama, si ndio? So huyu Orero atapanga nyinyi na tupangane, ndio vijana wa hapa pamoja na MCAs watusaidie ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wanajumuishwa. Tukifanya hiyo Nairobi River ni phase 1. Phase 2 tunakuja kufanya hii Ngong River. Hii Ngong River pia lazima tunyoroshe ikae sawasawa, tujenge manyumba mazuri, tuondoe maji taka, tuondoe solid waste, tupanue hiyo river, To deepen hiyo river ndio tuhakikishe ya kwamba Nairobi inakaa kama city, haikai kama mahali iko kwa sewage. Ama namna gani? Na tutatengeneza hiyo yote mpaka kule Nairobi Dam, mpaka ifike, mpaka iende mpaka Kayole. Hiyo area yote ikuwe sawa sawa. Tumekubaliana jameni? Mwisho, mwisho, nimeambiwa na mwalimu hapa ya kwamba kati ya wale wanafunzi wanafanya kwa shule, wanakuja kusoma shule hii, wengine wao ni young mothers, wale wamama wako na watoto, si ndio? Young mothers pamoja na young fathers. Huyu anasema young fathers. Nyinyi ngojeni, nyinyi young fathers mungoje kwanza, wacha tuongee mambo ya young mothers kwa sababu nyinyi ndio mnasababisha hii maneno ya young mothers. Ama namna gani? So hawa young mothers, huyu mama ameniambia anataka tuwajengee, ati wanakuja na watoto, wanataka tuwe na crusher hapo mahali mtoto anakaa hapo, mama anasoma, maziwa ikijaa kwa nini, anaenda anapatia mtoto, alafu maneno inaendelea, si ndio? Sasa wewe mwalimu, si ndio? Hiyo crusher hapo nataka utengeneze mzuri, uweke equipment mzuri. Nitakupatia shilingi milioni 2 saa hizi utengeneze hiyo crusher ya watoto ya wanafunzi ambao wanaishi hapa. Takamatana na huyu mtu wangu ufanye hivyo, si ndio? Si umeniuliza hiyo maneno mwalimu? So enda upange hiyo maneno, kwa sababu hata kama mama ako na mtoto isimunyime nafasi ya kusoma, si ndio? Na mama akiwa na mtoto anaweza kuja hapa awache mtoto pale, alafu afanye course, alafu anaweza kumnyonyesha arudi na aendelee na masomo, si ndio? Na nyinyi kwanza, nyinyi watu sasa, ukiona mama amekuja anasoma na ananyonyesha, pia wewe uende polepole, hapana enda ongeza mtoto mwingine na unaona mama tayari ana. Hata wewe enda polepole, tulia kidogo, kwani uko na haraka unaenda wapi? Hawa wanaume hawa eh? Wamama wanasema nyinyi mnawasumbua sana. Oh my goodness. Aya. Aya, alafu ya mwisho, mimi nimeambiwa ya kwamba hapa kuna watu wengi wanataka kuja kufanya ile inaitwa recognition of prior learning. Vijana wengi wamefanya kazi, wanaelewa, so this institution must also provide opportunity for recognition of prior learning. Wapatiwe certificate. Kama mtu ni mechanic amefanya miaka 20, akuje hapa, tutamfanyia test kidogo, alafu tumpatie certificate aendelee na kibarua. Tumekubaliana jameni, si ndio? Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika Kibra. Mimi nawapenda, nawatakia baraka ya Mungu. Mambo ya Wanubi nishaongea na Orero ya kwamba hawa ni watu wetu na title deed yao niliwapatia, na mimi ile kitu nataka sasa ni tupange vile tutawajengea manyumba pale ili Nubian community waishi katika mahali pazuri na tuendelee pamoja. So asanteni sana, wacha nimuite governor. Governor atusalimie. Alafu ita hao wengine.
Kibra oye! Bwana asifiwe. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha niseme mambo yangu haraka haraka. Kwanza, mnajua tunawapenda na tunawadhamini na tunawalombo tovu, ndio maana tumekuja na rais hapa. Rais, tunashukuru mambo ya elimu vile unatusaidia watoto wetu, enrollment imepanda tangu nifungue hii jikoni ambayo niliwajengea hapa, enrollment imepanda na 40%. Tumejenga jikoni kama hizi 17 Nairobi mzima, tunalisha watoto 310,000 every single day.
Kwa shilingi 5. Watoto siku hizi wanakuja kwa shule. Kuna mambo mengi ambao wamesema wanahitaji. Your Excellency, hiyo stadium ambayo umetaja, Bwana Rais, tayari turf imekuja, drainage tumetengeneza, pale utatusaidia labda tuongezee terraces na mambo ya parking. Lakini hiyo mambo mengine ya turf iko hapo tayari. Kule nyuma pali pengine panaitwa Guadalupe. Guada kuna shamba zetu tatu zilikuwa zimenyakuliwa. Nimerudisha mbili, kuna moja hapo mbele, tutashirikiana nayo na polisi. Because that is land that tulikuwa tunacheza tukiwa watoto hapo Guada. Lazima irudi. Mambo ya jamii ya Wanubi, na nimefurahi ninaona hapa mwalimu yuko hapa hivi, Mwalimu Hamza. Wanajua tumekuwa tunazungumza. Kuna ardhi ambayo rais serikali iliwapatia na ukawapatia title deed. Shida kubwa imekuwa inawasumbua, hawalali, ni mambo ya rates. Kuna bill kubwa ya rates ya 86 million ambayo inazidi kupanda. Nimekaa na viongozi wenu, nimekaa na trustees, mimi kama gavana wenyu na county government tutawasamehea hizo, tuwapatie certificate of remission of clearance. Certificate of remission ya clearance ya hizo rates. Hiyo certificate nataka rais aje awakabidhi, lakini ni certificate ya county government ambayo sisi wenyewe tumewasamehea. Tunashukuru sana mambo ya Toi Market, tulikuwa tumeanza mambo ya ukuta kwa sababu kuna watu huingia usiku unasikia moto umewaka. Kuna fire station, Your Excellency, ambao tulileta engine zetu hapa, lakini kuna shamba, Mheshimiwa Orero, wacha muesha sikie hiyo, itakusaidia. Your Excellency, wacha mdosi asikie. Your Excellency, there was a site that Kura was using when doing the Kungu Karumba Road from Langata to Kibra. Your site is perfect for a fire station, so that we can actually build the fire station. For now, magari yangu inakaa kwa DC. So ukitusaidia na hiyo shamba, we can build the fire station there in a very short while. Na vijana wa Kibra pia wafanye kazi ya moto. Si ndio hiyo? Sio kazi mnaweza? Ama mwezi? Mnaweza. Ya mwisho kabisa, Kibra Black Stars, nafurahi mmenipatia mpaka jazi. Tumekubaliana na Lawi, mtakuja tuonane, tupange mikakati yetu. Ya mwisho kabisa, simuona baba Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto wameshikana, wamesema watafanya pamoja. Hiyo ni jambo mnaunga mkono ama mtaki waungane? Waungane ama wasiungane? Si waungane? Na sisi hapa Nairobi tumesema kuna wale wanajaribu kuleta siasa za ukabila Nairobi County. Nairobi kuna shida ya jamii moja ambayo ya affect jamii nyingine. Si ile njaa tunasikia ni sawa tu. Kama ni ukosefu ya maji, si ni si wote tunaisikia? Hakuna njaa ya Mkamba, sijui ya Mjaluo, njaa ya Mkikuyu, ni sawa sawa hivyo. Si ndio hiyo? Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Let us not accept it. We are one family in Nairobi. Na mimi kama gavana wenu sitakubali wale wanaingia na njia hiyo. Vijana wetu wasidanganywe na msipotoshwe. Sawa sawa. Kibra tunawapenda sana, kazi tunaendelea kufanya. Mimi najua ile ulikuwa unauliza rais ni tanki yenu na mashine ya water ya kaosh kujia kesho kwangu. Mimi nitawapatia vijana hapa. Tuko na viongozi wengi hapa ambao tuko nao. Wacha tuanze na Mheshimiwa Orero ambaye ni mbunge wa hapa aseme kitu, then nita introduce wote wengine ambao tuko nayo. Karibu.
Kibra oi! Mnisalimia hapa kwa hewa, kwa hewa. Asante sana, Your Excellency Dr. William Samoei Ruto. We are happy that today you have found time kukuja hapa Kibra. Tumekukaribisha. Wangapi wamekaribisha His Excellency Dr. William Samoei Ruto? Leo we are very happy in Kibra kwa sababu tulikuwa na mambo mingi ya kuuliza rais. Tulimuuliza mambo ya housing ya railways. Tulisema tuko na 3 places zile hazijajengwa. Na tukiwa pale Ayani amesema ameongea na railways na housing na watafanya hapa Kibra immediately. Tumshangilie kidogo kwa sababu amekubali kujenga hapa. Na rais tena hapa tuko na AP camp na wako na shamba kidogo. Tungeomba pia Mkikubali muwafanyie housing hapa kwa DC pia wapate pahali pa kukaa. Alafu pia ulikubali hapa wa Nubians wamepewa code ya ID kupata ID cards, na hapa Makina ni pali pa Nubians, na nilikuuliza pale that you gazette the code, code ni 50, na nilikuuliza kwamba kesho ni Friday, tafadhali gazeti hiyo code ya hawa Nubians, ndio sasa kuna vetting wapate ID haraka iwezekanavyo. Rais, we know your vision about TVET, and that is why now Kenya is going. I remember when you were in the Ministry of Education as a minister, these were some of your visions during your time. Na sisi kama watu wa Kibra, we took time and we accepted your vision, and that is why we used the NGCDF to start a TVET center. Watu wa Kibra wangapi wamesema Baba na Ruto waendelee pamoja? Si unaona leo naona leo hata unaona vile Bwana Ruto anatembea vizuri, hana mambo, anawasalimia kwa sababu sahii wako na baba pamoja. Tunasema siku ingine ukirudi kuna development mingi tutaitisha, lakini leo tumesema zile zote tuliitisha umetufanyia na tumeshukuru. Asante sana na Mungu awabariki. Haya, wacha leo MCS, MCS tafadhali, please, please. MCS, MCS. Haya, utasema jina.
Haya. Wana Kibra oye! Wana Kibra oye! Your Excellency, our President, beloved President, tumesema ni asante, tumekaribisha hapa kwetu Kibra. Na sisi kama wana Kibra tunataka tu amani, si ndio? Tunataka amani. Tulishaongea venye tunataka mambo ya hosi pale 42, mambo ya grao na mambo ya watu wetu ambayo watatolewa pale chini kwa river bank pale, sawa? Na mmesikia mbunge wetu amesema ya kwamba kuna area ambayo imetengwa ili ukitolewa pale kwa river unapelekewa wapi? Kwa affordable housing, sawa sawa. So sisi kama viongozi tutafanya hiyo kazi ili tuhakikishe ya kwamba wale wanaishi katika hiyo river bank watolewe na wapeleke wapi? Kwa ile manyumba ambayo itajengwa. Thank you very much and God bless you.
Kibra oye! Kibra oye! Kwa majina naitwa Rosemary Masita. Mimi ndio mheshimiwa wa hapa. Mimi ndio mama yenyu, si ndio? Mheshimiwa Rais, neno moja tu. Hii kazi umeleta isikuwe na age limit. Kwa sababu age limit hawa single mothers hawana pahali wataenda. Tuko na youth wetu ni wengi, hata ingao wamama tena single mothers wako wengi. Kwa hivyo tu ningekuomba mkiwa na gavana wetu tufanye hii kitu ieleweke, si ndio? Wote mfanye kazi, si ndio? Bora tu unaweza kufanya kazi. Mungu awabariki, na tunapenda president wetu na tunapenda na gavana wetu. Kibra oye! Asante.
Kibra oye! Vijana eh? Vijana! Your Excellency, safari yako ya State House, kwa wale wajui, rais alianzia Kibra. Na for the first time hii Kenya, president amekanyaga Olympic. The last time tulikuwa huko, mnajua vile tulitoka tukiwa. Lakini tunakaribisha hii broad based na tunashukuru sana Your Excellency. Ya mwisho ni kusema hii kazi umetupatia ya vijana, kwa sababu hii Kibra alinipea mi kazi. Hii kazi alinipatia vijana, mi naomba isiende kwa DCC alafu irudi na watu wengine. So yangu ni asante na tunashukuru.
Haya, haya, haya. Kibra oye! Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, rafiki ya baba, tumekaribisha Kibera na tumeifurahia wewe kuja Kibera. Mungu akubariki sana. Tunaomba tu wakati mwingine wewe na gavana mkuje ndani ndani kabisa, uone mtaa ndani.
Ile muhimu rais, wewe ndio rais, hakuna mwingine. Na kuomba hivi, Kibra vijana wengi hawana kazi, wamama wengi hawana kazi. Naomba tu kwa sasa kila ward, hata kama kuna kazi ile ya special work unapeana 1000 per ward, waanze nayo, wajishikilie mahali. Watu 1000 kila ward wakifanya kibarua, hata kama ni kufagia, hata kama ni kuosha mahali, angalau wapate chakula. Tunaumia rais. Asante sana. Thank you so much, our governor.
Asante sana. Nitajulisha tu wabunge wako hapa. Tuko na deputy governor wetu Njoroge Muchiri, tuko na mheshimiwa KJ John Kiarie kutoka Dagoretti South, tuko na mheshimiwa TJ Kajwang, Chief Justice wa Baba kutoka Ruaraka, tuko na mheshimiwa Jalango kutoka Lang'ata, jirani wetu, tuko na mheshimiwa Wang'oro kutoka Embakasi North, tuko na mheshimiwa Oluoch kutoka Mathare constituency, tuko na Mama County.